Hiyo msikilizaji, ukiwa na swali lolote kuhusiana na huo mtoko, basi unaweza ukaniuliza pia kwa 0672510110 hapa studio. Basi kabla sijaondoka nitaijibu meseji yako, lakini pia namba hii unaweza ukaitumia kuuliza swali lolote linalohusiana na kipindi hiki mtoko, lakini pia kipindi kilichopita. Juma mbili zilizopita tulikuwa na wakati mzuri wa kuzungumzia athari zinazoweza kutokana na mtu anayefanya dhambi ya uzinzi na dhambi ya uasherati. Na somo hilo limegusa wengi na wengi kuonyesha kabisa wamekwama eneo hilo, lakini asante Yesu tu kwamba Bwana amelituma neno lake kusema na watu wake kwa nia ya kuwatoa mahali walipo. Libarikiwe jina la Bwana ambaye anatuwazia mema hata sasa. Nikutie moyo, hata kama ulikwama kwenye eneo hilo, usiku huu wa leo Bwana ana neno pia kwa ajili yako. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kujisajili. Mr. Benson, shukrani sana, barikiwa sana, ujumbe wako umefika. Mtumishi wa Mungu, moja kwa moja tuingie kwenye mazungumzo yetu usiku huu wa leo. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na karibu sana ndugu msikilizaji.
Amina.
Kama alivyosema ndugu mtangazaji ni kwamba tumekuwa na mada ambayo imekuwa ni nzito sana, imesababisha maswali mengi na watu wengi kuhitaji maombi na kuhitaji ushauri zaidi. Na mada yetu ilikuwa inahusu kuhusu swala la uzinzi na uasherati, yaani kufanya tendo la ndoa kabla ya
Athari zake
Yes, ndio.
ndoa na ndani ya ndoa.
Okay.
Yaani ile kabla na ndio maana tunasema uzinzi na uasherati.
Sawa.
Unajua katika jamii zetu mara nyingi huwa hatupendi kuongelea swala la ngono ama tendo la ndoa.
Ndio.
Hatupendi kabisa kuongelea. Yaani ni kitu kama vile ni mwiko vile.
Sawa sawa.
Yaani sio kitu tunakiongelea ongelea. Angalia hata kwenye nyumba za ibada. Mara nyingi hamnaga mafundisho yote kuhusu hilo swala.
Ndio.
Yaani ni kama vile kila mtu anaacha tu yeye mwenyewe ajijue mwenyewe jinsi atakavyoweza kuliangalia na kulitendea kazi.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba wengi tunahusika na swala la ngono ama tendo la ndoa.
Okay.
Yaani watu wengi wanajihusisha, waliooa, ambao hawajaoa, yani mabinti, wakaka, wanandoa wenyewe, yani wote wanajihusisha, lakini hatukiongelei.
Ndio.
Yaani kimekuwa kama kamwiko fulani hivi.
Sawa.
Sasa matokeo yake ni kama tunakichukulia kwa wepesi sana. Yaani shetani amekifanya kama vile ni kitu tu chepesi, kwa sababu kama kanisani hatuongelei, nyumba nyingine za ibada hatuongelei, kwenye jamii hatuongelei, ina maana hilo sio la maana.
Ndio.
Kwa unakuta inasababisha watu wengi wanajikuta wanajihusisha na tendo la ndoa ama ngono, lakini pasipokuwa na maarifa ya kutosha, pasipokuwa na ufahamu wa kutosha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa sababu gani? Jamii haijafundishwa.
Na kwa nini jamii haifundishi?
Kwa sababu tunaona ni kama vile ni mwiko.
Okay.
Wazungu wanaita tabu. Yaani kama hivi visio vitu tunaongeleaga.
Okay.
Lakini je, ni kweli hata kama hatuviongelei havipo?
Na kama tunavifanya, kwa nini tuogope kuvizungumzia?
Tukiangalia, kwa nini hatusiongelei kuviongelea? Yeah. Kwa hiyo matokeo yake tunakichukulia kiwepesi wepesi, yani kama tu ni kitu fulani unataka kununua sukari umerudi.
Ndio.
Yaani ka kitu kama hako.
Okay.
Lakini nataka niweze kuleta tu highlight, yani nilete tu mwanga ya kwamba mtu asije akakudanganya kwamba tendo la ndoa ni kitendo.
Ndio. Sio kitendo.
Yani okay, ni kitendo lakini hakiishi kwenye kutenda.
Okay.
Yes, yani kinahusika zaidi ya
iko zaidi ya hapo.
Sawa sawa.
matendo. Yani mtu anaweza akakichukulia tu ni kitu rahisi, si unaenda tu dakika 5 kimeisha nimerudi.
Yeah. Ndio.
Yani kimebeba shughuli kubwa.
Kimebeba shughuli kubwa. Okay.
Yani unapoenda, Biblia imesema wazi kwa sisi ambao ni Wakristo ya kwamba tendo la ndoa, ukisoma kwenye ile Wakorintho 1:6 tutaisoma baadaye 13, utaona kabisa ya kwamba mwili wako ni wa Bwana.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ni wa Mungu, ni wa Mwenyezi Mungu mwili wako.
Yeah. Ndio.
Sawa. Sasa kama mwili wako ni wa Mwenyezi Mungu, unaenda unautoa leo kwa Joni, kesho unautoa kwa Maria, na huyu mwingine naye anaenda anatoa si kwa Yusufu, huyu mwingine anaenda kutoa kwa Sofia.
Yeah. Yes.
Ina maana huo mwili bado ni wa Bwana? Hiyo ni swali la kwanza. Yaani tujiulize tu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ikimaanisha tendo la ndoa linahusu roho zetu, linahusu nafsi zetu na linahusu miili yetu.
Sawa.
Kwa haliishi tu kitendo, ndio maana nimesema sio kitendo peke yake. Ni zaidi ya kitendo.
Hata likifanywa na mtu ambaye hajaokoka bado athari ni hiyo hiyo.
Hajaokoka, ameokoka, yote ni sawa.
Oh. Okay.
Anaabudu, haabudu, haendagi kabisa ibada ya aina yoyote, bado kiko pale pale, kitagusa roho yake, kitagusa mwili wake, kitagusa nafsi yake.
Sawa sawa.
Kwa sio kitendo kichepesi sana. Kwa sababu tuulize tu swali.
Ndio.
Unakuta mdada labda alitaka kubakwa.
Akiwa labda darasa la kwanza, la pili, la tatu, anakumbukaga hiyo story mpaka leo, si anakumbuka?
Ndio.
Na yale maumivu ana kama vile yani yako, yani hata akiongelea saa ingine unaona kama hayo maumivu yani ndio amekuja, ndio sasa kitendo kimetokea.
Anakumbuka, yes. Kabisa.
Hata atapambana sana ndio kwenye maumivu, lakini ni kitu ambacho kama kimekaa. Kwa kama ni kitendo cha kawaida, mbona kikaa hivyo? Mbona ulipigwa na mama labda hujakumbuka, ulipigwa na baba, uliibiwaga labda hata begi la shule. Hata sio vitu tuna, hata ukikumbuka ni kama hata ukikumbuki kila kitu.
Akikuacha alama.
Akikuacha alama, lakini ukibakwa itaacha alama ya aina fulani ndani mwako.
Yes. Yeah.
Nini maana yake?
Ndio.
Ikimaanisha tendo la ndoa ama ngono, whatever wanataka kuiita, sio kitu cha kawaida.
Ndio.
Sio kitendo tu kama kimefanyika kikaisha. Ni kwamba kitaacha alama kwenye roho, kitaacha alama kwenye nafsi na kitaacha alama kwenye mwili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio jambo la kawaida. Na labda tusome yale maandiko ili tuweze kuona maana zaidi ya hiki kitu.
Sawa sawa.
Maandiko haya yanasema hivi katika ile Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10, kuanzia mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema hivi. Pastor, naomba tusome kama umefika.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Mstari ule wa 15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si miili yenu wenyewe?
Si mali yenu wenyewe.
Si mali yenu wenyewe, samahani. Mstari wa 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kwa hiyo nafikiri hiyo imetupatia picha kuhusu kwamba tunapoingia kwenye kufanya zinaa ama kufanya uasherati, ni kwamba hicho kinachotokea pale hakiishi tu kama kitendo.
Ndio.
Yaani ni kitu tunabaki nacho.
Aha.
Kwa sababu gani? Dhambi zingine zote tunasema zinakuwa tu ziko huku yani nje nje.
Ndio.
Lakini hii tumeitenda kwenye mwili wetu sisi wenyewe.
Ndio.
Lakini huu mwili tumeambiwa kibibilia, sasa sijui kwenye dini nyingine, ni mali ya Bwana.
Yeah.
Yaani sio mali ya kwetu. Kwa hiyo ni sasa na wizi.
Ndio.
Sasa umeiba, yani nimechukua mwili wa fulani, yani kitu cha fulani, alafu nikaenda nikakifanyia kitu kingine wakati hakikutakiwa kufanyika hivyo. Okay, nilikuwa nakaa na tafakari.
Ndio.
Angalia familia nyingi ambazo baba au mama alikuwa na tabia ya kutoka nje ya ndoa. Hatuongelee athari, lakini nataka tutupite hapo kwanza ili tuweze kupata sasa majibu. Fuatilia wale watoto.
Sawa. Pasta, ni kuombe radhi kidogo. Msikilizaji, naona kuna changamoto kidogo kwenye eneo la sauti na naona watu wanalalamika hapa. Niombe radhi kwa dakika chache, tutatoka off mic alafu tutarudi kwa dakika chache. Tunza hapo tulipoishia.
Mwali wewe, lololo, sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lololo, sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana
Namna hiyo, msikilizaji, tumerudi tena. Wewe ambaye unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, hii ni Save My Marriage ndani ya 101.1 Zion Impact Radio. Niko hapa na Pastor George na Sayuni Mgodo. Mimi ni Matilda Mlai wa JJ. Namba zangu hapa studio ni 0672 510 110. Msikilizaji, endelea kunitumia maswali kwa sababu muda wangu leo kwa kweli ni mfupi, ili ikiwezekana tu nitakuwa nayauliza kadiri tunapoendelea na darasa hili. Kwa hiyo jitahidi kuuliza swali lako mapema kabisa. Mtumishi wa Mungu mama, naomba tuendelee pale tulipokuwa tumeishia.
Tulikuwa tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Sorry, naomba urudi. Tulikuwa tumesoma.
Tulikuwa tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari kuanzia wa 13 mpaka wa 20.
Ndio. Sawa sawa.
Tukawa tunasema ya kwamba mwili tulionao sio wa kwetu, ni wa Bwana. Kwa hiyo ikimaanisha tukiutumia ambavyo sivyo, ni sawa na kuchukua kitu cha mtu na kwenda kukitumia vibaya.
Kabisa. Aha. Kabisa.
Yaani sisi tunatumia miili tukidhani ni ya kwetu, tunaweza kutumia tunavyotaka, lakini kumbe sio sawa.
Ndio.
Nikasema kwamba ninakumbuka kwamba nimeangalia kwenye familia nyingi ambazo aidha baba au mama ana tabia ya kutoka nje ya ndoa, yaani anaenda kuibia nje ya ndoa.
Ndio.
Fuatilia wale watoto, kubali ukatae, hawako salama.
Okay.
Kwa hiyo ikimaanisha kile kitendo kilianzia kule kwa baba, kinakuja kinashuka kwa mtoto, mtoto naye anamshushia mtoto wake, mtoto wake anamshushia mtoto wake.
Ndio.
Hebu pata picha, ni vizazi vingapi vimeathirika kwa ajili tu ya kitendo cha mtu mmoja aliyetaka kufurahisha tu mwili wake labda kwa dakika 10.
Yeah.
So unaona ile athari yani inashuka katika vizazi.
Athari ni kubwa. Yes. Aha.
Kwa hiyo nafikiri kwamba tusichukulie kitendo kwa urahisi kabisa. Ni kitendo ambacho tunatakiwa kutafakari na kufikiria.
Ndio.
Safari iliyopita tulisema hivi, sio kitu unaamka tu kimefanyika kama vile umewasha taa ta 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 imewaka.
Ndio.
Kina mchakato.
Kabisa.
Kwa katika ule mchakato, kwa nini usikae utafakari kwamba hivi hiki kitu ninachoenda kukifanya madhara yake yataenda miaka mingapi mbele? Hiki kitu ninachoenda kukifanya matokeo yake kwangu binafsi.
Ndio.
Wanasema hivi, kutoka nje ya ndoa kuna kupunguza, yani kuna mpunguza mwanamume mpaka kiwango cha kipande cha mkate kutegemeana na ile Mithali 6:26.
Ndio. 6:26, okay.
Yes, yani kwamba kinampunguza mwanamume kama mpaka yani anafika kiwango cha kipande cha mkate. Sasa kwa nini nifanye kitu ambacho kinanipunguza badala ya kuniongeza?
Ndio.
Lakini leo tunataka kuongelea tufanye nini?
Sawa sawa.
Labda niko kwenye ndoa, nimejikuta nimeshafanya na nimegundua leo kwamba hapana, kumbe hiki kitu sio sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda mimi ni mwanamke, labda mimi ni mwanamume, au labda sijaingia hata kwenye ndoa.
Kabisa.
Kuna watu walituandikia message, ni mtoto mdogo hata miaka 20 hajafikisha, unakuta ameshalala sijui na wanawake wangapi. Ama ni mtoto mdogo ambaye hata miaka 20 hajafikisha, ameshalala sijui na wanaume wangapi.
Yeah. Ndio.
Sasa hivyo vyote madhara yake ni makubwa sana. Sasa leo tunataka tuongee, tufanyeje ili tukombolewe? Tufanyeje ili tuchomoke kwenye hicho kitu?
Tutoke hapo mahali sasa. Yeah.
Hebu tuambie kidogo mchungaji, tuanzie wapi?
Ndio.
Yeah, nafikiri alichozungumza mchungaji Sayuni ni sahihi kabisa, kwa sababu ukiangalia ni kama wanasema janga la kitaifa. Ni kitu ambacho ukifuatilia hata takwimu zake zinatisha kidogo, kwamba watu wanajihusisha kwenye kitendo hiki wakiwa vijana sana au hata wako kwenye ndoa, na yumkini hata walioko nyumbani mwa Bwana tunasema wanajihusisha na hivi vitu wakiwa na sababu zao mbalimbali.
Yeah. Ndio, ndio.
Lakini kipindi kilichopita tulijaribu kuonyesha athari zake na hatutarudia huko, lakini unaweza ukipata muda ukavipitia vile vipindi.
Ndio.
Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo tumekaa tukaona kwamba tukivifanya itatusaidia angalau kutoka kwenye ile hali au kupata uponyaji.
Sawa sawa.
Ingawa wanasema ya kwamba ukiumia kidonda kinapona, lakini kovu linabaki lakini umepona.
Jeraha linabaki. Yeah, kabisa.
Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho ninaamini na mimi pamoja na Pastor Sayuni tunaamini mtu anaweza kukifanya ni kurudi kwa Mungu.
Ndio. Ndio, Pastor. Okay.
Yeah.
Kurudi kwa Yesu. Wewe ndo unarudi sasa uliyefanya makosa hayo.
Tumesikia hapa kwamba anasema huu mwili sio wa kwetu bali ni wa nani?
Wa kwetu ni wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo tumrudie yule ambaye tumemkosea.
Okay.
Umeona? Na hii ni kwa watu wote. Watu wote, kwa sababu Mungu amewaumba watu wote wa kwake.
Ndio, ndio.
Yaani ukisema watu wote unamaanisha ndani ya ndoa na nje ya ndoa.
Ambaye sasa na ndani ya ndoa na nje ya ndoa,
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Okay.
kwamba tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu tunaanzia wapi?
Yeah.
Kama ulikuwa umjui Mungu, nenda kwa Mungu.
Maanake kama ulikuwa hujaokoka, hujatoa maisha yako kwa Yesu, rudi kwa Mungu
Yeah. Na huyu ambaye amefanya hichi kitendo akiwa tayari ameokoka
Na yeye arudi kwa toba.
na yeye arudi kwa Mungu. Sasa tunarudije?
atengeneze sasa.
Tunarudi kwa toba.
Okay. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu ameahidi kitu kimoja cha ajabu sana katika Zaburi ile ya 103 mstari wa 3 anasema hivi, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana anasamehe yote pamoja na dhambi ya uzinzi na uasherati.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu kuna mwingine labda alianza kujisikia kwamba hatia, anahukumiwa kwamba sasa hii kweli nitasamehewa, hii nyingine labda nilifanya hata mke wangu ajui, hata mume wangu ajui.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya hivi vitu kuibuka unaanza kujisikia hizo hali, lakini tunapenda kukuhakikishia kwamba Mungu huyu atakusamehe yote ukimrudia yeye. Ili uweze kupokea msamaha ni lazima utubu.
Sawa sawa.
Kuna mistari mbalimbali ambayo inasimama na hiki. Kwa mfano katika Matendo ya Mitume 3:17, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuwako siku za kuburudishwa za kuwako kwake Bwana.
Ndio. 19. Yeah.
19, yeah.
19 sorry. Lakini pia kuna waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza ile mstari wa 8 na wa 9, na yeye pia anazungumza vizuri sana katika hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu, lakini tukiziungama.
Ndio.
Umeona hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo okay, nimeshajua kwamba nimekosea, cha kwanza lazima niungame dhambi zangu.
Ndio.
Kwa nani? Kwa Mungu. Umeona? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa maana yake ni kwamba ukitubu, ule udhalimu unaondoka, hatia inaondoka, kujishtaki kunaondoka.
Amen. Yeah. Kabisa. Yeah.
Mungu anakurudisha tena kwenye nafasi ile ambayo alitaka uwepo toka mwanzo. Na ukienda kwa kusogea zaidi, unaona kwamba Mungu sio tu kwamba anasamehe, lakini pia hakumbuki zile dhambi alizotusamehe.
Kabisa.
Waibrania 8:12 anasema nini? Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi yao sitaikumbuka tena. Isaya 1:18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Yaani haijalishi umefanya lidudu gani, Mungu anasema hata ikiwa nyekundu sana, mimi Mungu naweza kukusamehe. As long as urudi kwa moyo wako wote kwamba na unajua toba ni kugeuka, unabadilisha mwelekeo.
Amen. Kwa kumaanisha. Yeah. Ndio, ndio.
Na mimi nataka niongelee nikuulize kwamba mchungaji, toba maanake nini?
Yeah.
Maana wengi tukisikia kuhusu toba unafikiri tu kwamba nile kumwambia Mungu nisamehe, nimekosea.
Yeah.
No, yani toba ni kama ulikuwa mweusi. Toba maanake kuwa mweupe. Yaani unabadilika.
Kabisa.
Kama ulikuwa unaangalia kaskazini, ukisikia tubu unaangalia kusini.
Yes.
Ulikuwa unaangalia magharibi, ukisikia tubu unaangalia mashariki.
Amen.
Ina maana ni kugeuka.
Yes.
Yaani toba ni kugeuka.
Sawa sawa.
Toba si ile maneno tunaosema tu kwamba natubu ile. Ni kugeuka, yani kwamba nabadilisha mwenendo wangu, naacha nilichokuwa.
Naacha nilichokuwa nakifanya, naacha kule nilikokuwa nakwenda.
Hiyo ndo maana ya toba.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Kwa hiyo anasema dhambi hata zikiwa nyekundu atazifanya kuwa nyeupe, lakini pia hata zikiwa nyekundu kama bendera atazifanya kuwa nyeupe kama sufu.
Ndio. Yeah.
Na unajua sio tu kwamba Mungu atatusamehe na anasahau, hakumbuki, lakini pia anatukomboa na kuturejesha, kwa sababu unajua ukitenda dhambi ina maana umetoka uko nje ya ule
Ndio. Amen.
Sehemu, position, ama ile sehemu ulitakiwa kukaa.
nje ya nafasi. Kwa Mungu unaporudi kwake na kutubu, pamoja na kwamba anakusamehe, anaondoa uovu wako wote, anasahau, hakuhesabii makosa, lakini anakukomboa, alafu anakurudisha, anakurejesha kutoka kwenye zile dhambi na zile hatia.
Ndio. Amen. Sawa sawa.
Ukiangalia kwenye Yeremia 29:12 mpaka 14 pamoja na Kumbukumbu ya Torati 30:3 na 5 zinaeleza vizuri sana kwamba jinsi gani Mungu ambavyo anaturudisha kwenye nafasi yetu.
Amen.
Kwa mfano kipindi kilichopita kile tuliangalia mifano ya watu ambao walifanya madudu mengi mazito, lakini Mungu aliwasamehe, Mungu
Kabisa. Ndio, ndio.
Akina Daudi.
akawarejesha, akaanza kufanya kazi na Daudi kama vile hamna lolote lililotokea.
Hajawahi fanya dhambi kama vile.
Umeona? Sasa ni Mungu yule yule ambaye alimsamehe Daudi, akamrejesha kwenye nafasi yake, akaendelea kutembea naye, Anaweza fanya kitu hicho hicho na wewe pia.
Yeah. Ndio. Amina.
Mungu yule yule ambaye alimsaidia Rahabu aliyekuwa kahaba, si ndio?
Mm. Ndio.
Kashalala na wanaume kibao, ilikuwa ni biashara yake ile.
Kabisa.
Lakini angalia jinsi anavyomsaidia Rahabu, afu anambadilishia maisha yake.
Mm. Yeah.
Anakwenda anampa Rahabu mume, alafu anampa mtoto anaitwa Boaz, alafu inaanza kutiririka kwa Boaz, Boaz, Boaz
Mm.
Mpaka kuzaliwa Yesu.
mpaka anakuja Yesu. Tazama, huyu mama alikuwa choka mbaya kwenye hii situation.
Mm. Yeah.
Na ni Mungu yule yule ambaye kupitia Bwana Yesu siku moja amekaa katika Yohana 4, ameketi pale kisimani.
Mm.
Hiyo ya Rahabu unaweza kuipata kwenye Joshua 2.
Yeah.
Amekaa pale kisimani mchana, ghafla anakuja mama mmoja pale, anaambia mama, nipe maji.
Mm.
Lakini tayari Yesu alishaona kitu gani anakitafuta kwa yule, na alikuwa anamjua yule mwanamke ni nani.
Kabisa.
Mara ikagundulika kwamba alikuwa wanaume watano.
Mm.
Tena inatupa picha kwamba hata huyu aliye naye hakuwa wake, na maana hata wale watano alikuwa anachukua waume wa watu.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo alikuwa mwizi wa waume.
Mwizi. Mm.
Lakini angalia rehema za Mungu zilivyo kubwa. Akambadilisha yule mama. Kumbe yule mama ndani yake alikuwa amebeba uinjilisti.
Mtumishi.
Kipindi kile kilichopita Pastor Sayuni alizungumza kitu kimoja, akasema adui anakuja ili kuvuruga mustakabali wako.
Kabisa.
Umeona?
Kuua baadaye.
Angalia alivyokuwa anaua mustakabali wa Rahab.
Mm. Yeah.
Angalia alivyokuwa anaua mustakabali wa huyu mama wa Samaria. Kumbe mama yule mwinjilisti mkubwa sana bwana.
Mm, mm, mm. Yeah.
Mwanzo alikuwa asikiwi, wanamkimbia kwa sababu anachukua waume za watu.
Mm.
Lakini this time alivyobadilishwa, watu wakaanza kumsikiliza tena wanaume, kama njooni nyinyi muone mwanamume wa
Yeah.
Na wanawake pasta waliwafuata waume zao, kumbe ndio walikuwa wanaenda kuhubiriwa.
wanaume. Labda wakaone kwamba yule mwanamke sasa amekuja na gia kubwa,
Alikutana na
Mm.
kashawavuta wote.
mwanamume wa saba.
Alikutana na mwanamume wa saba, kwa sababu hata huyu aliyekuwa naye wa sita huyu hakuwa wake.
Akuwa kwake.
Hakuwa wa kwake, yeah.
Lakini alipokutana na wa saba
Ambaye alikuwa ni
Mm.
alimbadilisha.
Yesu Kristo
Kwa hiyo mimi
Amen.
alimbadilisha, yeah.
nizungumze na wasikilizaji kwamba na wewe inawezekana uko kwenye situation labda ya Rahab au ya huyu mama wa Samaria au hata ya David, kwa sababu Daudi alikuwa ameoa, si ndio?
Yeah. Mm. Mm. Kabisa, kabisa.
Lakini bado akachukua mke wa mtu na kadhalika na kadhalika, vikaendelea.
Ndio.
Lakini angalia rehema za Mungu zilivyo kubwa mno.
Ndio.
Hatusemi kwamba tutende dhambi ili neema iwe kubwa, la hasha, lakini ikitokea tumeanguka ni lazima tusimame.
Mm.
Tusimame afu tumrudie Mungu, tumwambie Mungu tunatubu, tunaomba uturehemu, tusaidie, turudishie tena mustakabali.
Amen.
Unajua Daudi alimwambia Mungu, nirejeshee furaha ya wokovu wangu, kwa sababu hiki kitu hiki kimepoteza furaha.
Mm. Furaha ya wokovu, yeah. Kimeondoa furaha.
Na wewe unajua, umeshasikia kesi nyingi, ikitokea hiki kitu cha mume kutoka nje ya ndoa, ina amani inapotea kabisa.
Yeah. Mm. Kabisa.
Hata
Kutokuaminiana.
mke akitoka nje ya ndoa.
Mm.
Hata mke, ile atmosphere inabadilika kabisa.
Yeah. Kabisa.
Kuna ingia kitu fulani cha kutisha cha yani ni sio situation nzuri.
Mm.
Kwa hiyo toba inatusaidia kurudi.
Mm.
Lakini jambo la pili,
Ndio, ndio.
mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha
Yeah.
Kipaumbele.
yako.
Mm.
Naongea kuhusu vipaumbele.
Yeah.
Kabisa.
Kuna kitu kimoja ambacho shetani anakifanya akiingia mahali, anacheza na vitu viwili.
Ndio.
Anacheza na muda wako au majira, afu anacheza na vipaumbele vyako,
Ndio.
anavivuruga. Kwa hiyo vipaumbele vyako,
Kwa kutumia uongo.
Mm.
Kwa hiyo sasa wewe kipaumbele chako hakiko tena kwa Mungu, hakiko tena kusoma neno, hakiko tena kuomba, hakiko tena kujenga ufalme, vinabadilika sasa, vinakuwa ni vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo hebu unapokuwa umetubu, cha pili mwambie Mungu sasa wewe ndio uwe number one kwenye maisha yangu. Acha Mungu achukue nafasi ya kwanza katika maisha yako. Jifunze jinsi gani ambavyo utampa yeye kuwa ndio bosi.
Okay. Yeah.
Ahusishwe, ajue maana anasemaje? Nitwike fedheha zenu zote, kwa maana najishughulisha.
Mm. Na mambo yenu.
Huyu Mungu wa ajabu sana. Sasa sikiliza bwana, nipeni fedheha zenu mimi. Wewe umeshawahi kuona Mungu gani huyu anasema nipe fedheha zenu? Maana ni Mungu ambaye anajua kabisa kwamba I can handle this. Hii ni kitu kidogo sana.
Amen.
Nipeni. Alafu ni upendo huo wa ajabu kwamba unawaambia watu kwamba hizo shida zenu leteni mimi.
Yeah.
Mimi I'll take care of them. Kwa hiyo jifunze sasa kupeleka fedheha zako kwa Mungu.
Amen. Amen.
Jifunze kumfanya Mungu ndiye wa kwanza kumkimbilia na sio kuanza kutukana, kugombana, kutafuta huyu na yule, kupeleka kesi huku.
Yeah.
Anza na Mungu kwanza. Yeye anasemaje? Mkinikabidhi njia zenu, mimi nitayanyosha mapito.
Mapito ya.
Hanyoshi njia, ananyosha mapito.
Yeah.
Njia ni ile sasa, mipango yako ulionayo, naambia hii hapa sasa nitakunyoshia jinsi wewe utakavyotembea mpaka utakapofika, si ndio?
Okay. Amen.
Mchungaji, katika hii pointi ya pili ya kumheshimu Mungu, mimi nilikuwa namtafakari Eva, Hawa, anaitwa Eva, mke wa Adamu.
Ndio. Mm. Yeah.
Tunaona kwamba yuko bustanini, na kwa majibu yake kwa shetani inaonyesha alikuwa angalau ana ufahamu ni nini kilitakiwa kifanyike na nini kisifanyike.
Ndio. Ndio.
Kosa alilolifanya hakumheshimu Mungu, na ndio maana hakutii Mungu alichokuwa amesema.
Sawa sawa.
Yaani shetani yeye akija kwenye maisha yako, usidhani tu atakuja kuambia wewe kazini, hawezi kuja atakakwambia hivyo.
Aha.
Ama atakwambia wewe umemwona ule mdada ama umemwona ule, haiwezekani.
Mm.
Lakini atakujia kwa njia ambazo atakupa story ambazo zitakufanya wewe mwenyewe uende ukafanye hicho kitu ambavyo alimfanyia Eva.
Mhm. Okay. Yeah.
Lakini kama utamheshimu Mungu, shetani akikujia akikuletea zile stori zake kwamba unaona mke wako hakufanyii vizuri, unamwona kwanza hakuheshimu, bora utembee tu na huyu msichana wa kazi. Kwa kumheshimu Mungu utasema kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Yusufu ndo alivyofanya, akamwambia yule mwanamke, yani nimkoseje Mungu adabu nianze kulala na mtu kama wewe?
Yeah, kabisa.
Nipoteze mimi
Yani
Nitamtendaje?
mustakabali wangu.
nitamtendaje Mungu kitu kama hichi? Siwezi. Kwa sababu gani?
Yes.
Alikuwa anamheshimu Mungu. Mungu alikuwa ndio kipaumbele chake.
Mhm. Mhm.
Mungu alikuwa ndio kwake kila kitu. Kwa alikuwa anaona kwa nafasi ambayo Mungu anayo kwangu siwezi kufanya upumbavu.
Yes. Yeah.
Sasa wengi tunaoingia kwenye hiyo shida ya uzinzi ama uasherati, Mungu hana nafasi kabisa.
Mm. Yes. Kabisa.
Whether umeokoka hujaokoka, ni Mkristo sio Mkristo, Mungu kwako hana nafasi. Kwa sababu hata kama sio Mkristo, bado vitabu vya dini vinatukatalia vyote, yani vyote vinakataa, ikimaanisha ya kwamba Mungu kwangu mimi sina heshima yote ya Mungu, na ndio maana nachagua njia zangu mwenyewe nione nitakavyofanya mambo yangu.
Vyote. Ndio. Ndio.
Lakini wote tunajua Eva mwanamke huyo mmoja tu, mmoja hivi alikosea kosa hili moja, tunateseka mpaka leo.
Mm. Ndio. Mmoja. Yeah.
Mpaka leo tunapambana nacho.
Mm.
Tangu huyu mama amezaliwa akafanya ni nini? Miaka mingapi imepita?
Zaidi ya 2000 iliyopita.
Ikimaanisha sio kitu cha kucheza. Kama tu wenzetu walifanya hilo moja tu la kudanganyika, vipi kuhusu sisi?
Sawa sawa. Mm.
Mungu atusaidie sana. Lakini inalofuata ni kwamba pia epuka majaribu. Lazima kuna kitu ambacho mazingira yani yaliyokukalia yalikukalia mpaka yakakufanya ukaingia kwenye hilo tatizo la kuzini ama kuwa mwasherati.
Mm. Ndio.
Sasa hivyo ndio vitu vya kwanza kabisa kuviepuka.
Mhm.
Biblia inasema hivi, kama mkono wako utakufanya usifike mbinguni, ufanye nini?
Mhm. Ukate.
Ukate. Labda wewe jaribu lako ni kwenye simu, maana uzinzi na uasherati wengi watu wanaanzia kwenye simu, si ndio eh?
Ndio.
Yaani mimi simu kila saa tu niko kwenye kuchati, naangalia, niko sijui TikTok, sijui niko kwa kule, kuna vitu nikiviona vitanisukuma kwenda kufanya kile kitendo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo niepuke basi simu, niepuke kabisa.
Na ndio maana Biblia ikawaambia vijana tusiamshe, kwa sababu
Yes. Yes.
Mapenzi
yapo yamelala,
na yana wakati wake.
Yes, yeah.
yana wakati wake.
Yana wakati wake kabisa, yeah.
Sasa tukiepuka, maana yake tunaepuka kuyaamsha.
Yani ni kama Biblia inasema hivi, mpinge shetani.
Yes.
Mpinge, yani usiseme hivi kwamba tu sasa mimi ningefanyaje ndio hivyo ilivyokuwa. Hapana.
Mm.
Okay, wengine ni marafiki.
Ndiyo, ndiyo.
Tuna marafiki ambao mazungumzo yao, matendo yao yanatupeleka kule. Unajikuta umefanya uasherati, umefanya uzinzi. Sasa kama ndio hivyo basi niachane nao marafiki.
Kwa sababu pia unaweza ukawa umeshatengeneza na Mungu, lakini aina ya marafiki bado uko na wale wale.
Yes, lakini yes, si wanasema hivi bad company spoils good
Mhm. Naharibu
Correct.
character.
Yeah.
kabisa.
Yeah, yani kwamba ukiwa na watu ambao wamekuzunguka ambao sio sahihi, lazima yani tabia yako itavurugika.
Mhm. Ile tabia njema inaharibiwa.
Wazungu wanasema hivi, show me your friends, I will tell you who you are.
Ndio. Mm.
Yaani nionyeshe marafiki zako alafu mimi
Nionyeshe rafiki zako, nitakwambia wewe
Yeah.
nitakwambia wewe ni nani.
ni nani.
Kabisa.
Si ndio eh? Yani ikimaanisha usijizingire na watu ambao watakusukuma tena kurudi kwenye hilo tatizo.
Ndio. Mhm. Aha.
Yeah.
Wengine wetu bado tuko kwenye pale pale, yani kimbia majaribu, kimbia kitu kinachokupelekea kwenye majaribu.
Yeah. Sawa sawa.
Wengine wetu unakuta kwamba yani labda ni okay, not marafiki, yani mazingira.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Yes, yani sasa hivi tusiongelee simu, tusiongelee marafiki, lakini unajiweka kwenye mazingira hatarishi.
Mm.
Wewe kila saa labda uko baa, wale wadada wa baa wakija wanapita pita tu, tayari wewe umeshaishia zako. Kwa umejiweka mwenyewe kwenye mazingira yasiyofaa.
Au we soda si unaweza ukanywa duka lolote la kawaida tu, kwani lazima uende ukanywe baa?
Kabisa. Aha.
Kwa hiyo unajiweka kwenye mazingira hatarishi. Unajua Pastor Sayuni, Zaburi ya kwanza inaweza labda tuwasaidie kwa Zaburi ya kwanza.
Yes, yes.
Anasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda.
Mhm.
Sasa wewe unakwenda kwenye mazingira ambayo hayafai, unaona kabisa hapa hayafai.
Mhm.
Sasa mimi nitaweza bwana.
Mm.
Heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama.
Mm.
Wewe unasimama tu kwenye vijiwe vijiwe ambavyo hata havieleweki.
Popote. Mm.
Mm.
Lazima ujijue wewe ni nani, na ulishagundua kabisa kwamba hivi hiki si ndio kiliniletea shida mara ya mwisho, nimekaa kwenye hichi kijiwe, stori zao ni hizo tu za wanawake wanawake, wanaume wanaume,
Yeah. Yeah.
Mm.
mambo haya ya tendo la ndoa na nini, ndio stori zao.
Mm.
Kikaamsha kitu ukajikuta umeingia kwenye hicho kitu, au una marafiki ambao kila mahali unapoenda ndio tabia zao.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanasema ndege wa manyoya sawa wanaruka tu pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo wanasema heri mtu yule asiyekwenda wala asiyesimama wala hakuketi.
Pamoja, yeah.
Eti, yeah.
Sasa saa ingine ukienda unaenda level nyingine ya kusimama. Level ya kusimama ikinoga unavuta kiti unakaa.
Mm.
Mm.
Sasa anasema hivi, jiepushe na hizo hali,
Ndio.
Mm.
mazingira
Dhambi ituzingayo kwa
Kwa
pesa.
upesi, yes.
wepesi, yeah.
Kwa maana yake lazima uketi chini utafakari hivi, mara ya mwisho nilijikwaa kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu hii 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 hii. Basi unaepuka.
Epuka hicho kitu.
Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba nyinyi wenyewe hamwezi. Ndio maana lazima umuhusishe Mungu.
Kabisa.
Lazima umwalike Roho Mtakatifu, mwambie naomba unisaidie, mimi nakwama, mimi nakwama, nashindwa, nisaidie. Na yeye ni mwaminifu, anasoma moyo wako, anasema na huyu anahitaji msaada, anakuvusha.
Lakini mchungaji, kwenye pointi hiyo hiyo tuongee pia kuhusu watumishi.
Mhm.
Unakuta mtumishi amekaa ofisini, mdada akijaga tu uko ofisini, kuna hali inajitokeza, unaanguka kama mtumishi.
Ndio. Mm.
Sasa kwa nini bado unaendelea kupokea wadada na huna mtu mwingine ofisini? Kama wewe unajiweza fine, lakini kama unaona kwamba mdada akija hapa by the time aseme unajua mimi mchungaji, tayari wewe ushaanguka, yani ushateleza, ni wa kushikiliwa tu. Ikimaanisha kama ndo hivyo basi, kama ni mchungaji, ukiwa unataka kusikiliza wadada, ita na mtu mwingine.
Tengeneza mazingira yatakayokulinda.
Yeah, tengeneza mazingira ambayo yatakulinda ili kwamba usianguke tena. Ama wengine wewe ndo unawafuata kule nyumbani, wale wamama aba wajane ama single mother wale
Usiwe katika mazingira hatarishi.
Mm.
unawafuata nyumbani, vipi mnaendelea mshirika wangu, sijui nini nini nini. Mazingira yanajitokeza, umeanguka.
Mm.
Acha kwenda kwenye hizo nyumba, na ukienda nenda na mtu mwingine ili uhakikisha unajikinga kwamba hutorudia tena kwenye lile tatizo, kwa sababu ukitubu umegeuka.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sababu ya muda wetu kuwa mfinyu hapa, wakati tunaendelea, natamani nikiwa na swali ambalo linaingia eneo hilo, mniruhusu niliweke hapo.
Mm. Yeah.
Sawa sawa.
Muda wangu hapa ni saa 4 na dakika 21. Wewe ambaye unaungana na mimi kwa mara ya kwanza, Save My Marriage ndio iliyoko hewani, na kama una swali, namba zangu hapa studio ni 0672 510 110. Naona watu wengi wanauliza maswali yanayoenda kwenye kipindi kilichopita. Uasherati ni nini? Au uzinzi ni nini? Swali limeulizwa na watu watatu hapa.
Mm.
Bila shaka mtatusaidia pale mwishoni kufafanua hapo tena, lakini kwenye hili swala zima la kuepuka majaribu, kuna wanaume wengi nimeshawasikia au wanawake wengi nimewasikia wakionyesha ya kwamba wapo wanaume wanaotoka kwenye ndoa zao na kwenda kutafuta hiyo michepuko, lakini wakionyesha ya kwamba labda wana sababu, labda nimenyimwa au mke wangu ana hiki, mwingine au mchafu, sijui alijifungua, sijui amebadilika na kadhalika na kadhalika.
Mm. Yeah. Mm. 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 Au mchafu. Mm. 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 Mm.
Tusaidiane, kuna sababu yoyote ambayo inawalalisha huyu mwanaume kuacha ndoa yake na kwenda kutafuta njia mbadala?
Mm.
Lakini akikutana na hizi sababu afanyeje basi ili zisiwe sababu ya yeye kuondoka kwenye ndoa yake?
Mm. Mhm. Mm.
Wanasema hivi, hakuna sababu iliyo nzuri ya kutosha ya kumfanya mtu apoteze nafsi yake.
Ndio.
Na mimi nasema hivi, hakuna
Sawa sawa.
Mm.
sababu iliyo nzuri ya kutosha ya kumfanya mtu atoke nje ya ndoa yake amfuate mwanamke mwingine au amfuate mwanamume mwingine.
Ndio.
Kwa nini?
Mhm.
Kabla hujaoa, najua ni kama vile ambavyo wanasema kabla hujaandikishwa shule, kuna ule mlolongo, wanaita nini ile maelezo ya
Mm. Mm.
Yeah.
muhimu unayopaswa kufahamu.
Sawa sawa.
Kama bwana wewe unaingia au tuchukulie kama hujaandikishwa kazi, kuna ile kitu wanakupa wanakuambia ni job description, kwamba bwana
Mm. Ndio.
Mm.
ukiingia hapa kazini mwongozo 1 2 3 unatakiwa uvifuate.
Mwongozo wako wa kazi huo. Ndio. Yeah.
Halikadhalika kwenye ndoa pia kuna mwongozo wake.
Mhm.
Kabla hujaingia kwenye ndoa ulipaswa kuufahamu kwamba wawili watakuwa mwili
Mm.
Mmoja.
mmoja na kitu chochote kisiwatenganishe isipokuwa Mauti.
Mwili mmoja, yes. Mm. Yes, ndio.
Umeona? Kwa hiyo vile vitu vyote, na unajua ndoa pia ni agano, it's a covenant, ndio eh?
Ndio. Yeah. Mm.
Na hutakiwi kulivunja, na lile agano limefanywa kati ya wewe na Mungu, yani wewe mke wako na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo the moment ukifanya hivyo, manake umevunja lile agano na Mungu wako.
Aha.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kutosha ya kukufanya wewe utoke nje. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu kwanza utakuwa uvijue. Okay, tuchukulie ulikuwa ujui, lakini vinazungumzika.
Sawa. Ndio.
Ni lazima nijue kwamba okay, huyu kaninyima kwa nini?
Mm. Sawa sawa.
Lazima kuna sababu. Na mara zote tunasema na Pastor Sayuni kwamba hakunaga shida ambayo inaanzishwa tu na upande mmoja.
Kwenye
Okay.
Yaani lazima kuna
ndoa haiwezekani.
Okay.
huyu amechangia na huyu kachangia.
Lazima kila mtu kachangia.
Kabisa.
Lakini sasa kwa sababu wewe unajiona kwamba ni mwanamme, alafu unakwenda na maandiko, Biblia imesema msinyimane, ndiyo imesema msinyimane, lakini pia kuna kile kitu cha kukubaliana, si ndio?
Mm. Mhm. Ndio. Yeah.
Okay, leo huyu amenikatalia, kuna kulikoni?
Mm. Yeah.
Nijue kulikoni, si ndio?
Sawa sawa. Mm.
Isinipe mimi sababu ya kusema lakini kuna mmoja kule ananivutiaga kule, kwa nini nisiende?
Mm.
Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba vitu kama hivi vinapotokea, hata kama wewe unashindwa kuvitatua, tafuta watu ambao wanaweza wakakusaidia.
Mm.
Na ndio maana ni muhimu sana kuingia kwenye majukwaa kama haya.
Sawa sawa.
Wasikilize walimu wanaofundisha masuala ya mahusiano, wako wengi tu sasa hivi, na tunao wanaofundisha Kiswahili huku ndani, tunao wengi.
Ndio, ndio. Kabisa.
Wasikilize, mpigie simu, uliza, bwana, mimi nina shida, naomba tuonane, unisaidie, kuliko kufanya maamuzi ambayo yatakupeleka mbali.
Mhm. Mm. Ndio.
Yatatesa vizazi vyako na vizazi.
Mm.
Kumbuka tulizungumza vipindi kilichopita kwamba athari za kuunganika nafsi yako na mtu mwingine, na hata wakati tunaanza Pastor Sayuni amezungumza tena, athari yake ni kubwa sana, sio rahisi kuichomoa kirahisi hivyo kama unavyofikiri.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Mhm. Kabisa.
Lakini kwa nini basi tusiepuke hiyo kwa kukaa mezani na kusema okay, tujue sababu ni nini.
Ndio.
Mkishindwa nyinyi wenyewe, tualike mtu wa tatu. Ndio mfumo wa kibibilia, tualike mtu mwingine, labda tuite wa pili.
Mm. Mhm.
Lazima ufumbuzi utapatikana tu, kwa sababu lengo la Mungu anasema anataka kuona hawa watu wameishi katika umoja na kwa pamoja.
Ndio. Sawa sawa.
Ukiangalia ile Zaburi ya 133, nilikuwa nasoma, kuna kitu hapo kikanigusa, nikasema wow, this is powerful.
Mm.
Anasema hivi, tazameni ilivyo vema.
Mm.
Anasema hivi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe swala sio tu kukaa pamoja, lakini lazima muwe kwa umoja.
Pamoja. Mhm. Na huo umoja.
Mnaweza mkakaa pamoja lakini msiwe na umoja.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima kujua, okay, tuko pamoja, inawezekana hatuna umoja, shida iko wapi?
Mm. Ndio.
Mnakaa, mnatatua, mnasonga mbele. Yeah.
Ya, kwa mimi nafikiria hakuna sababu ya kumfanya mtu akatoka nje ya ndoa yake, maana vyote vinaweza vikatatulika, lakini tu ni swala la mtu kuweza kukaa na kutulia na kuona kwamba okay, hapa anapata msaada kwa staili gani.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini nafikiri wengi tunatumia ile the short way out, yani shortcut, yani ile njia itakayotokea ya haraka kwamba bwana, wewe sio mwanamke peke yako, ama wewe sio mwanaume peke yako bwana, ishia zako, mimi naenda.
Sawa sawa. Mm. Yeah. Mm.
Alafu nafikiri pia, nisamee niongee hapo kidogo, wengi pia tunapata tatizo kwa ajili hii.
Ndio. Ndio.
Mimi nilishalala na wanaume labda 5, 6, 10, 20 huko kabla sijaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nikiingia kwenye ndoa, kila wakati napofanya kile kitendo na mpima mume wangu tegemeana na wale wapenzi wangu wa zamani.
Mhm. Mm. Aha.
Yaani kwamba huyu fulani anamshinda. Kwa tayari hapo nimeshajiwekea mimi mwenyewe mazingira ya kushindwa kwenye kile kitendo.
Sintamfurahia huyu, akili shahama.
Sitamfurahia kwa sababu tayari akili yangu imeshafanya nini? Imeshahama. Na ndio maana tatizo lote dogo likitokea, nachomoka. Naenda kutafuta kile nilichokionja siku fulani, nione kama nitakipata.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ni sababu kubwa. Au unakuta kwamba labda mkaka alishakuwa na wadada wengi. Kwa hiyo ukija unapimwa na wale.
Mm.
Ndio maana wanandoa wengi wanakuja wanasema, oh, sifurahii tendo la ndoa. Unajipimisha na nani? Yaani unaposema ufurahii tendo la ndoa, unapima na nini?
Yeah,
Yaani hilo lingine la pili imekuthibitisha kwamba hii level sio.
nini nimekuthibitishia kwamba hii level sio?
Si lazima kuna kitu ulifanya cha zaidi.
Hiki nacho kipengele nafikiri tukihifadhi kwa ajili ya mtoko hiki.
Yes, kwa sababu umepimisha na nini?
Na ndio maana ni muhimu sana hivi vitu kufanyika kabla ya watu hawajaoana.
Ndio Pastor. Okay.
Yeah.
Yaani wapate maarifa, waelewe. Kwa sababu amini usiamini, hilo tatizo la kutoka nje ya tendo, yaani kufanya tendo la
Mm. Mhm.
Lilianza kabla.
ndoa nje, kama linafanyika huko alafu sasa umekuja umeoa, inakuwa ni shida sana.
Ndio. Mm. Mm.
Maana ulishazoea.
Sasa anawezaje kutoka hapo tukibaki hapo?
Ndio hii tumesema atubu kwanza.
Tubu, lakini
Cha kwanza atubu, afu ampe Mungu nafasi.
afu mpe Mungu nafasi. Na kumpa Mungu nafasi, unapojiepusha na mazingira, maana yake pia tafuta msaada kwa watu.
Afu ajiepushe na mazingira
Ndio kama hivi tukusaidie kwamba wewe unataka kuoa, haya hebu nipe historia yako. Umepitia wapi na hapa na sasa mzee, kuna kazi ya Mungu akukomboe na akurejeshe.
Ndio.
Maana ukimrudia Mungu anakukomboa, anakurejesha.
Kabisa.
Lakini wengi tunaingia kichwa kichwa tu kwamba hamna shida. Na tunasikia cases kwamba mtu siku ile nilikuwa nasikiza clip moja kwenye nani mtandao, yule MC anaelezea jinsi alivyopata shida kwenye ndoa moja, kwamba ile siku ndio wameenda sasa kwenye sherehe, wanamsubiri bwana harusi aje.
Ndio.
Kumbe bwana harusi na bi harusi baada ile harusi wanaenda si saluni kubadilisha nguo, si kufanya nini. Pale pale kuna message zinaingia kwenye simu ya bi harusi zikimwambia yule jamaa, sasa ndio hivi, ndio yule jamaa anamwambia bi harusi, ndio umeolewa, ndio umeenda hivyo, sasa itakuwaje? Bi harusi naye akajibu, wewe una shida gani kwani? Si kwani nikiolewa ndio tumeachana? Kwa hiyo bwana harusi akagoma kwenda kwenye nani, kwenye sherehe. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu walivyokuwa wanavifanya kabla, lakini hawajajua kwamba unapoingia sasa huku, huu ni ulimwengu mwingine ambao ni lazima ujitenganishe na vitu vingine, na kwa nguvu zako huwezi, kwa sababu hivi ni vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho vinashughulikiwa kiroho, huwezi kuvishughulikia kimwili.
kiroho. Pasta, wengine wanaingia kwenye ndoa lakini bado wana boyfriendishana na kugirlfriendishana. Hayo ndo matokeo.
Hawajui kwamba wameshahama levels
Yaani hajui kwamba hii tulioingia sasa hivi sio girlfriend wala boyfriend. Yaani hii ni reality show.
halisi.
Yaani ni uhalisi. Kwa matokeo yake sasa.
Ndio.
Anaona si kama alishakuwa na boyfriend na huyu na huyu. Kwa hata akiingia kwenye ndoa na wazo la kiboyfriend, anaendeleza. Maana si ni boyfriend tu nimemweka ndani. Au ni girlfriend nimemweka ndani.
Ndio hicho alichokuwa nasema mwanzo Pastor Seni kwamba tunachukulia kirahisi rahisi tu kama kwenda dukani kununua sukari.
Yaani tunachukulia rahisi sana.
Rahisi tu.
Nasikia kama tubaki hapo ni kama nimekwama, nimepigwa na kitu kizito, kwa sababu bado napata shida, huyu mtu anatokaje tokaje kwenye hii hali.
Mungu atusaidie sana.
Sasa kuna swali moja hapa, ni kweli kuna ukweli wowote ya kwamba mwanamume hawezi kuridhika na mwanamke mmoja kibaiolojia?
Sio kweli.
Hakuna, sio kweli. Kibiolojia wala kidini sio kweli.
Mimi nakataa. Mimi niko hapa mwanamume na nakataa. Hizo ni tabia ambazo watu wamezijenga.
Pastor amesema mimi ni mwanaume.
Pasta, ni hii point inayofuata tuliosema hivi, linda fikra na mawazo
Ndio.
Yes.
yako. Sasa wengi tunachukuaga mila na mazoea ya jamii afu tunaileta kwenye maisha yetu kihalisi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Yaani tunaona hivi ndivyo ilivyo. Nikupe mfano.
Ndio.
Ukimuuliza mtu yote, hata Mkristo mzuri, hata mzee wa kanisa, wengi ukiwauliza kati ya Eva na Adamu nani aliumbwa kwanza, wengi wanajibuje?
Ndio.
Adam.
Ndio.
Wengi watakwambia ni Adam, which is true, ni kweli ni Adam.
Kabisa. Aha.
Lakini Eva alikuwa ndani ya Adam. Kwa hiyo walivyoumbwa wote wawili waliumbwa, hakuumbwa mtu mmoja.
Mhm. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni dhana. Yaani tuko nao tu huku mitaani na tunaiamini. Kwa hata hiyo kusema kwamba mwanamume mmoja hawezi akakaa na mwanamke mmoja na akaridhika, ni dhana.
Yes.
Yaani ni dhana.
Yeah, na ni dhana ambazo tunazipata kwenye vijiwe hivi, tunazipata kwa marafiki,
Yes. Lakini kwa nini
Kwenye kahawa kule.
tunazipata kwenye makundi haya,
kwenye Biblia ituambie aliyetuumba na akatupatia pia kuwa na tendo la ndoa, anasema mke mmoja mume mmoja?
Yes. Mume mmoja.
kwa sababu mnakuwa mwili mmoja.
Sasa kwa nini sisi tunasema haiwezekani? Kwa nini isiwezekani? Lakini aliyetuumba alisema ni mtu mke mmoja mume mmoja. Ikimaanisha ni dhana ya huku mtaani tumeichukua na tunaiamini kwamba unajua kuna wamama wanakuambia unajua binti unaenda kuolewa, wanaume ni kama mbwa, hata ukisikia ameenda huko nje tu akafanya fanya.
Tumeitengeneza. Aha. Na inasikitisha sana.
Kabisa, inasema wazi kabisa.
Inasikitisha kwa sababu hiyo ni dhana, ni mila.
Inasikitisha sana kwamba hata hao wanawake nao wamepewa hiyo, wameaminishwa
Wameikubali.
Yeah.
kwamba huyu lazima atakuwa na mchepuko, mchepuko sio.
Haiwezekani, lazima awe na mchepuko.
Nani amesema hicho kitu?
Ni dhana.
Ndio maana tumepata neema ya kukaa kwenye hizi microphone hapa, tubadilishe huu mtazamo kwenye
Yes.
Huo sio mtazamo sahihi.
fikra za watu, kwamba kuna mwingine tunaongelea swala la uzinzi na uasherati, aliingia tu kwa sababu aliambiwa huwezi ridhishwa na mwanamke mmoja.
Kana na mwanamke mmoja. Yes.
Unajua tulizungumza hichi kitu na naomba nikiseme tena.
Ndio.
Tendo la ndoa kati ya mwanamume na mwanamke ndio kiwango cha juu sana kinachothibitisha ule muunganiko
Ndio. Ndio.
Wa wale wawili.
wa wale wawili.
Sawa sawa.
Yaani kwamba kumbuka tulisema ya kwamba baada ya kutenganishwa mke na mume, alafu baadaye anasema mtu Atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mke wao kwake, nao watakuwa, maanake warudi tena kuwa kitu kimoja.
Ndio. Aha. Ndio. Mhm. Yes. Mwili mmoja. Yeah.
Na nikasema kipindi kilichopita kwamba mtu akimtazama Jojo anamwona Matilda, akimwona Matilda anamwona
Oh. Aha, aha. Kabisa.
Sasa
Jojo.
Kabisa.
mkichanganya hapo mahesabu tutamwona nani?
Umeona? Aya, natazama namuona pale sijui nani, namuona yaani iko inachanganya.
Pamela sijui hapo hapo Rosi. Sasa inachanganya.
Umeona eh? Kwa hiyo hiki kitu sio cha kuchukulia kiwepesi, kwa sababu hata
Inavuruga kwa kweli.
Yes.
mbele za Mungu, Mungu anakipa level moja uzito mkubwa sana.
Mm. Sawa sawa.
Mpaka Mungu anasema kwamba alalaye na mwanamke hana akili kabisa.
Hana akili kabisa. Mm.
Ina maana kuna kitu cha tofauti kwa kitendo hiki ambacho Mungu amekiumba. Na Mungu anafanya kila kitu kwa mpango na lengo.
Sawa sawa.
Sasa ndio maana tukasema ya kwamba ukiwa unafanya hivyo, maana yake hujampa Mungu nafasi ya kwanza.
Ya kwanza sio kipaumbele kwako.
Mungu anahusika nini hapa bwana? Mimi nitadunda tu, nitatoka kwa huyu, nitatoka kwa huyu. Na watu wengi tumewapoteza ambao walikuwa watu wenye akili, watu ambao ni tegemezi. Hichi kitu kimeharibu maisha ya watu, kimeharibu maisha ya familia, kimeharibu mpaka maisha ya taifa,
Kimevuruga watoto,
Mm.
biashara zimeharibika.
kimevuruga mpaka wajukuu.
Yes.
Angalia masuala ya urithi, mengi yana vurugu nyingi zinatokana na wababa kuwa na wanawake nje.
Yeah.
Siku ile ya mazishi ndio vitoto vinatoka hivyo, vinatolewa kimoja hiki, utafikiri vinatolewa mfukoni.
Vurugu ndo inakuja hapa. Yeah.
Vurugu kubwa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo mimi sikubaliani na hiyo dhana kwamba eti mwanamume lazima awe na, nasikia sana wakisema wadada, haiwezekani, anakudanganya tu huyo. Mimi shahidi, sina mchepuko, sijawahi kuwa nao na sitokuwa nao. Niseme wazi
Nimependa.
Kwa jina la Yesu.
kabisa. Niseme wazi kabisa, hiyo dhana ni ya kwao, mimi sikubali.
Wakuangalie wewe Pastor George. Msikilizaji, sijui wewe una swali lipi msikilizaji? Tunazungumzia jinsi ya kupona au kujitoa kwenye uzinzi.
Yeah, jinsi ya kujitoa.
Ulishajikuta umeingia hapo, unatokaje hapo sasa kwenye huo uzinzi na uasherati? Na hoja ni nyingi, maswali ni mengi, changamoto ni nyingi, elimu za dunia hii ni nyingi kwa habari ya jambo linaloitwa tendo la ndoa, na kuna namna adui anatuvuruga vuruga hapo, lakini asante Yesu, kuna chombo cha 101.1 Zion Impact Radio Bwana amekiachilia kwa majira haya, asikiaye na afahamu. Niko na Pastor George na Sayuni Mgodo. Nimependa maneno aliyoyasema Pastor George. Yeye ni mwanaume na ni mmoja kati ya wale wanaosema hapana, hapana, hapana. Vipaumbele vikiwa vitatu basi ni hapana mpaka pale namba 3, ya kwamba haiwezekani mwanaume asiridhike na mwanamke wake mmoja aliyepewa na Bwana.
Yep.
Ni kinyume cha maandiko na ni kinyume cha Mungu mwenyewe. Sijui wewe una swali gani? Nambari zangu za simu hapa studio ni 0672 510 110. Niandikie kwa haraka, nitaendelea kuyasoma kadri Mungu anapotupa neema hapa studio. Pastor, tuendelee tafadhali. Mama, tuendelee.
Yeah, kuna point alikuwa anaisema hapa sasa hivi ni kwamba point ya 4, linda mind
Ndio.
Fikra.
yako, linda fikra zako, kwa sababu hii vita huwa inapiganwa kwenye
Okay.
Fikra.
fikra.
Ndio.
Unajua Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 5 anasema hivi, unaweza kuanza wa 4 kitu kwa sababu ya muda tusoma wa 5.
Mhm.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kinywacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Mm. Mhm.
Kwa sababu anaanza kwa kusema kwamba vita vyetu si vya mwili, bali anasema silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu atakuangusha ngome. Lakini anazungumza kuhusu mawazo na fikra. Zaburi ile ya 19 mstari wa 14, sikiliza anavyosema, 19:14 anasema hivi, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo
Mm.
Ya moyo wangu.
wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo hivi vitu vinapiganiwa huku kwenye fikra zetu. Kwa hiyo hebu linda fikra zako sawa sawa.
Ndio. Mm. Ndio.
Na saa nyingine unaweza usiweze kulinda fikra zako kwa nguvu zako, ndio maana unahitaji kumwalika Mungu akusaidie. Fikra zetu zinazunguka sana, tunapata mawazo mengi. Asante Yesu kwa Zaburi ya kwanza.
Ndio.
Njia moja inaweza ikanisaidia kulinda fikra, nisiende, nisisimame, nisiketi.
Yeah. Ndio.
Naweza nikaketi kwenye simu, naweza nikaenda kwenye simu, naweza kwenda sehemu ambayo sio nzuri.
Mm. Ndio. Yeah.
Unajua, kwa kuona Ninaanza kujenga vitu.
Vitu kwenye fikra.
Naanza sema, unaona la binti kavaa kaptura kale, mapaja yote yako nje yale.
Nilitamani tubaki hapo Pastor. Mhm, mhm, mhm.
Unaanza kujenga vitu huku ndani.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Kidogo kidogo kidogo. Saa nyingine hata mimi huwa napimaga, naangalia siku moja nadhani kuna jamaa alijikwaa. Na mimi nilikuwa naangalia tu.
Ndio.
Anakwenda afu akaona mwanamke amevaa, anaonekana vizuri na mwili wake. Jamaa akageuka huku anaenda akajikwaa ngumu chini.
Mm.
Na siku nyingine navuka hapa hapa nje hapa. Mimi nateremka hivi nakuja kwa miguu, kuna dada anapandisha.
Ndio. Yeah.
Jamaa yuko kwenye pikipiki na mwenzake kambeba. Yule mwenye pikipiki kageuka hivi. Mwisho nikamwambia yule dada, dada, utawafanya watoto wapate ajali. Yule dada alicheka sana.
Mm. Ndio.
Umeona? Lakini kwa nini nisilinde fikra zangu? Tunaruhusiwa ndio kuona, kwa sababu vitu vipo vinapita, imepita machoni pako utaona.
Mm. Ndio.
Lakini linda fikra zisihame kwenda kwengine.
Unaona mpaka wapi?
Ndo wanasema hivi, ndege anaweza akapita ama akatua kichwani kwako,
Ndio.
Lakini unaweza ukamzuia asijenge kiota.
lakini ukamzuia asijenge kiota.
Sasa.
Yes, kwa kuona is not the problem. Shida ni pale unapoanza kukubali kiota
Baada ya kuona.
Mm.
kijengeke, pale ndo kuna shida.
Ni kama vile ambavyo shetani alikuwa anaongea na Eva, lakini Eva naye akaanza ku entertain ile conversation.
Ndio. Yeah.
Amesema eti, akasema hapa hapana, mimi naongezea.
Kamfanya rafiki wa karibu.
Umeona? Kwa ni lazima kujenga, anasema ile nidhamu, na inawezekana, inawezekana kabisa.
Ndio. Yeah. Mm.
Ndio haya tunayozungumza kwamba ukimwambia Mungu nisamehe, anakusamehe, anakukomboa, anakurejesha.
Yeah. Yeah.
Sasa baada ya kuwa umerejeshwa, na we lazima kuna kitu unatakiwa ukifanye.
Mhm.
Hebu ishi katika kurejeshwa, tuone kabisa huyu karejeshwa kweli.
Mhm.
Lakini wewe umerejeshwa bado una fikra ziko kule zinawayawaya.
Bado fikra zinawayawaya.
Umeona hiyo?
Pasta, hapo kuna swali limetufikia hapa siku za hivi karibuni kwa habari ya dada aliyekuwa analalamika ya kwamba mume wake anashinda kwenye pornography. Leo mnazungumza kwa habari ya watu kutunza fikra zao. Tuna simu hizi mikononi, watu wengi wanaingia huko na kula aina mbalimbali ya vyakula ambavyo vinaleta athari kubwa kwenye maisha ya watu, na wengine wameshaharibika kabisa kabisa kabisa, na ndoa zipo pagumu, lakini si kwamba anatoka na mwanamke fulani na fulani huko huko kwenye mitandao.
Yes, yeah. Mm-mm. Yuko kwenye pornography ya.
Hawa wanasaidiwaje?
Ngoja nitoe kwanza mfano kabla hatujasema tunawasaidiaje.
Ndio, ndio,
Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja, mwalimu naye wa ndoa, anazungumza, anasema kuna jamaa alioa mke, akashangaa yule mke mwaka wa kwanza yule mwanamume hajamgusa, mwaka wa pili hajamgusa, mwaka wa tatu hajamgusa.
yeah, ndio. Mm-hmm. Akaendelea kukaa tu hapo.
Lakini siku moja yule dada akagundua kwamba huyu jamaa akiingia bafuni kuna kelele kelele fulani anazisikia huko.
Aha.
Kumbe anaangalia pornography, lakini ni pornography ya level nyingine. Watu wanafungwa kamba, wanachapwa, yani ile ndio inamsisimua.
Piga viboko
Kwa sasa anaona nawezaje nikamfunga kamba mke wangu na kumchapa hivi ili anisisimue.
ili anisisimue.
Umeona sasa hiyo?
Muona madhara ya hivyo vitu.
Kwa hiyo ikaishia yule dada kwenda kupandikiziwa mbegu ndio apate mtoto.
Aliendelea kubaki kwenye hiyo ndoa.
Okay, sasa ana mtoto lakini hakuendelea kueleza nini kilitokea, lakini alikuwa
Ana mtoto sasa yuko kwenye ndoa, atafanyaje? Na ni mtoto kweli wa mume wake, lakini hawawezi kukutana kwa sababu ya aina ya pornography ambazo mume wake alikuwa akiangalia.
anajaribu kueleza madhara ya hivi vitu. Unajua hivi vitu ni biashara.
Mm.
Juzi wakati nasikia haya mafaili ya nani sijui yametoka haya, nikakaa nikatafakari, nikasema hizi ni siku za mwisho. Na utagundua kwamba kumbe vitu vingi sana vimeandikwa, viko scripted.
Mm. Ndio.
Ndio sasa vinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hata hii pornography ni industry kubwa sana iliyokuwa designed kwa ajili ya kuwatoa wanaume kwenye focus yao, kwa ajili ya kuwavuruga wanawake na hadhi zao, lakini kwa ajili ya kumuudhi Mungu.
Mhm. Ndio.
Alafu hata hivyo mchungaji, kwani ni ukweli vitu tunavyoviangalia sio vya ukweli kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Ni acting nyingi.
Usisahau yule amekipozi tu pale kwa hizo dakika 5-10, yeye ana hela yake kwenye account. Kwa lolote wakimwambia afanye atalifanya, lakini sio uhalisi.
Mm.
Fanya kitu kitakachowavuta watu, lakini sio uhalisi.
Kitakachowavuta watu kuangalia.
Mhm.
Yeye yuko kazini,
Umeona? Lakini ukishaanza kujenga hiyo dhana unayoiona kule, uilete kwenye uhalisi.
uilete kwenye uhalisi.
Hamna mwanamke anaweza fanya hivyo vitu. Mwanamke mwenye akili nzuri wala mwanamume mwenye akili nzuri hawezi fanya hiyo kitu.
Wala mwanamume.
Ndio, yeah.
Ndio ndoa zinavunjika.
Mhm.
Umeona? Kwa yule mwanamume anasema, hii siwezi, ngoja niende kwa kahaba bwana.
Ndio.
Hii kahaba anaweza akanifanyia. Kwa hiyo unaona jinsi shetani anavyoingiza ajenda yake na kuvuruga kitu cha Mungu. Lakini sasa wanaotumika ni sisi na tumekubali kutumika. Mungu anataka atutumie sisi, shetani naye anapambana na watu hao hao.
Yeah. Kabisa.
Sasa ndio maana tukasema mpe kipaumbele Mungu.
Mungu, shetani,
Wengi tunampa kipaumbele shetani. Ndio maana kwa sababu issue ya pornography ni addiction. Yaani addiction wanaita uraibu. Na addiction zote zilianza kwa kuangalia mara ya kwanza.
Uraibu, yes. Mm.
Addiction yote ya pombe ilianza kwa kunywa pombe moja. Addiction yote ya sigara ilianza kwa kuvuta fegi moja au tena pafu moja tu.
sigara moja.
Mm.
Basi ikaanzia pale. Sasa usipopata msaada wa kuchomoka hapo, ndio unazidi kuzama na kuzama. Na unajua shida ya hivi vitu ni kwamba ukiangalia moja unaenda na nyingine, kama wanavyosema safari moja inaleta nyingine. Ndio hivyo hivyo, unaenda unazama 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 unazama, mwisho sasa unakuwa kama vile bila sigara siwezi kuishi, bila pombe.
Yeah. Kabisa.
Mimi nilipataga kesi moja wakati fulani, tena mtu ambaye yuko vizuri tu akaniambia, bwana, mke wangu mimi hawezi kufanya tendo la ndoa mpaka aangalie pornography.
Ndio.
Sasa huyu ni mwanamke. Kwa anasema unanisaidiaje? Umeona hii?
Ndio.
Yaani nataka kuonyesha zile athari. Hatukuwa designed namna hiyo.
Kwamba uangalie pornography ndio ufanye tendo la ndoa.
Yaani lazima ujiulize, hivi ni kwa nini lazima niwe stimulated na watu wengine ndio mimi? Ina maana tayari kuna shida nyingine imeingia.
Ndio.
Mungu alitudesign tuwe stimulated na yule ambaye unampenda, kwamba nikimuona huyu yuko bila nguo au hata amevaa nguo tayari ananivutia.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona Kwamba tumemaanishwa kwa sisi kwa sisi.
Ndio. Mm.
Lakini tunapo entertain vitu ambavyo viko nje ya design ya Mungu, ujue ni shetani ndio anaicontrol sasa. Na yeye anakucontrol kama remote, atabonyeza time anayotaka, atapeleka channel anayotaka, atazima anapotaka, atawasha anapotaka. Kwa hiyo unafanyika kuwa mtumwa. Matokeo yake sasa lazima utadestroy ndoa yako. Mwisho wa siku utajidestroy na wewe, kwa sababu mara nyingi huwa inapelekea kifo. Ukifuatilia masuala mengi ya hao watu ambao wamejihusisha sana na pornography, mwisho wao ni kifo.
Yeah.
Mm.
Na kabisa wanakufa, literally wanakufa.
Na naona waraibu wa madawa ya kulevya, sigara, pombe wanasaidiwa, lakini wa hizi mambo ya ngono mbona sioni
Na wenyewe wanakufa hivyo hivyo. Mm. Inakuwa ngumu.
Na
wengi wakisaidiwa?
Hatujapata nani senta hizo za kuweza kusaidia.
zipo, lakini sana sio sana hapa zipo, lakini hata kule nje zipo.
Okay.
Kwenye mitandao wametengeneza na program mbalimbali, na baadhi ya wachungaji wachache wanawasaidia watu kutoka kwenye hayo.
Okay.
Na inawezekana kutoka kwenye hivyo, kwa sababu kama kiliingia kitatoka kwa mlango huo huo kilipoingia.
Sawa sawa. Mm. Yeah.
Umeona? Na hii ni kitu inawatesa sana vijana wengi. Vijana wengi, wengi.
Hasa Wakristo, maana anakuwa anajihesabia haki kwamba sijalala na mtu, sijalala na mtu, nimeangalia tu nikajifurahisha, mimi sijalala na mtu.
Sasa najua ya, sijafanya the actual, kile kitendo halisi. Nikajichua mimi mwenyewe, si mimi mwenyewe.
Yaani ni njia ambayo shetani anaitumia sana.
Umeona? Kwa ni njia ambayo adui anaitumia, lakini imefungwa kwa jinsi ambayo mtu anaona sio kosa, sijaenda
Mm.
Mm.
nikamchukua mke wa mtu, sijalala na binti, nimejimalizia mimi mwenyewe, imekwisha.
Mm.
Lakini no, sio designing, original design haikuwa hivyo.
Mm.
Sawa sawa.
Umeona? Shetani ameialter, ameenda amebadilisha pale. Kwa Mungu atusaidie, tumpe Mungu kipaumbele. Na unajua ukimpa Mungu kipaumbele manake umempa kuwa dereva.
Ndio.
Mm.
Sasa yeye ndio ameshika remote.
Mm.
Ukitaka kwenda huku anabonyeza, anasema no, no, rudi hivi. Umeona hivi?
Ndio.
Kwa lakini pia ili tuweze kumalizia tu point zetu za leo, ziko chache tusibaki.
Sawa.
Point nyingine ya tano, jifunze kujisamehe wewe mwenyewe.
Ndio. Mm.
Si ndio?
Ndio.
Na wewe ujisamehe, sema kabisa kwamba na mimi nimejisamehe.
Mm.
Kwa sababu gani? Usipojisamehe unabeba vitu ambavyo vinakuumiza, vinakukandamiza.
Hatia. Mm.
Kila saa unasema no, bado. Yaani hata unapita tu hapo sasa washaniona. Wameshaniona mimi mzinzi.
Mm.
Nafsi inapiga kelele.
Wameshaniona mimi mtu wa pornography. Yaani kwa hiyo ujisamehe mwenyewe.
Mm.
Lakini anza kujinenea kwamba no, mimi nimetoka huku, mimi niko tofauti, mimi siwezi rudi tena huko. Na ile nguvu ya confession, nguvu ya kukiri huwa inajenga kitu.
Sawa sawa. Mm.
Inajenga kabisa. Ukikiri kwamba mimi ni hivi, ndivyo utakavyokuwa. Biblia inasemaje?
Mm.
Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo,
Ndivyo alivyo, yes.
Na
ya.
Mm.
kimtokacho mtu ndicho kilichomjaza.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo lazima uconfess, ukiri positivity sawa sawa na neno la Mungu.
Mm-hmm. Kabisa.
Maana Mungu anasema yule ambaye Mungu amemweka huru atakuwa huru Kweli kweli.
Kweli kweli.
Kwa hiyo inawezekana kabisa, jisamehe, jifunze kujisamehe mwenyewe. Manake inaendana pia na kujipenda we mwenyewe, kwa sababu shetani anaweza kuweka kwenye kona ukaanza hata kujichukia.
Kabisa.
Haya, kabla tulikuwa nakuona unarembuka vizuri, unapaka na makeup hapa, lakini sasa hivi kwa sababu ya hii hali umekuwa mtu hovyo, huvai tena vizuri, hujijali, na ndipo anapotaka akusukume huko.
Sawa sawa.
Lakini kwa pointi nyingine, najua muda wetu umekwenda, ya kumalizia
Yeah.
Hii sasa zaidi kwa wale wanandoa.
sasa hii sana inabana sana kwa wanandoa.
Ndio.
Jenga tena integrity yako au jenga tena uaminifu wako, kwa sababu kikitokea kitu cha watu kutoka nje ya ndoa inapoteza uaminifu,
Uaminifu.
Kabisa.
Ule uadilifu unaondoka.
uadilifu unaondoka.
Kabisa. Kabisa. Na migogoro na nini.
Kwamba sasa nimwamini tena mme wangu, mnaishi lakini najua simwamini huyu jamaa, huyu jamaa simwamini.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa ile kutokuaminiana inatengeneza tena kitu kingine kwenye mahusiano yenu.
Yeah. Kabisa.
Lakini kwa kuwa Mungu amekusaidia, amekusamehe, amekurejesha, umempa Mungu kuwa kipaumbele, umejisamehe wewe mwenyewe, anza kujenga ile trust kwamba mume wako aanze kukuamini tena na mke wako aanze kukuamini tena.
Na ni mchakato, sio kitu useme tu kwamba ni hapo kwa hapo.
Na sio kitatokea siku moja, sio kina gharama.
Yaani lazima mpeane hiyo nafasi, lakini lazima ukifanye kimakusudi.
Yeah.
Yaani utengeneze tena uaminifu kimakusudi.
Huyu huyu aliyetenda kosa.
Yaani huyu aliyetenda kosa anatakiwa atengeneze uaminifu kimakusudi.
Sawa sawa.
Yaani kama labda zamani alikuwaga akienda mahali anaongea tu na mke wake kwenye simu, aweke hata video ili amfanye mke aone kabisa kwamba hamna, hayuko kwa mwanamke. Au labda kama alikuwa anakuja anachelewa, awai aanze kuwahi nyumbani. Labda alikuwa na tabia kwamba hela hasemi zimeenda wapi, mama anashangaa tu hela zimeishia, aanze kusema hela zimeenda wapi ili
Anze kusema
Atengeneze mazingira yatakayomfanya amini.
atengeneze mazingira ya kuaminiwa tena.
kuna gharama ya kulipa,
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna gharama lazima alipe.
alipe hiyo gharama. Yeah.
Sio tu kusema Bwana mimi nimebadilika nisamehe.
Hapana. Okay, huwa tunapenda kutoa mfano mmoja.
Fanya kwa matendo.
Ndio.
Mdada ameenda amezini. Yaani kuzini ndio kabla ya ndoa, eh?
Yeah. Well, they're all the same.
Ehe, wewe tutatuambia okay, sawa.
Isipokuwa moja inaitwa uasherati, moja uzinzi.
Mmoja kuzini,
Sawa.
Lakini tutaielezea hapa.
Labda huyu hajaolewa.
Hiyo sasa ni uasherati huu.
Ameenda amefanya hicho kitendo, si ndio?
Yeah.
Anakuja anajuta, anatubu, anatubu, anaomba Mungu nirehemu, nirehemu kweli. Lakini kama mimba iliingia itabaki haibaki?
Itabaki.
Itabaki, si ndio? Kwa hiyo Mungu amemsamehe, lakini matokeo anayo.
Unalipa gharama.
Lazima utalipa gharama. Kwa upende usipende, kama wewe ni mwasherati ama ni mzinzi, kusamehewa utasamehewa, lakini jipange, kuna gharama ya kulipa.
Yeah, maana matokeo yake mtoto yupo, unafanyaje sasa? Lakini uzuri unakuwa umesamehewa, lakini mtoto yupo.
Ila hii mifano nyie. Ni saa 4 na dakika 51 msikilizaji.
Kwa hiyo
Umesamehewa kabisa ila kulipa gharama kuko pale pale.
umesamehewa na Mungu anasema amesahau, lakini gharama utailipa.
Nimeupenda huu ufunuo.
Tofauti kati ya uasherati na uzinzi.
Yeah, tofauti kati ya uasherati na uzinzi zote ni kitendo kile kile, isipokuwa uasherati unafanywa na watu walio nje ya ndoa.
Swali la kwanza ile, ehe. Yeah.
Sawa sawa, eh? Yaani kwamba
Yuko ndani ya ndoa anatoka sasa.
waasherati ni kwa mfano watu ambao hawajaoa,
Ndio. Ndio.
Yaani kijana na binti ambao hawajaoana.
yaani wako nje ya ndoa, wako nje ya mfumo wa ndoa, ule unaitwa uasherati.
Okay, hawajaoana. Huo ndio uasherati.
Lakini uzinzi ni watu ambao wameoa au kuolewa.
Okay.
Anaweza akatoka nje ya ndoa akaenda akalala na mwanamke mwingine au akalala na mwanamume mwingine.
Sawa sawa.
Huo ndio unaitwa uasherati.
Huko kuchepuka huko.
Uzinzi ama uasherati,
Sorry, huo unaitwa uzinzi.
Uzinzi, yes. Ndio.
Ile ya kwanza ambayo ni watu ambao hawajaoana ni uasherati. Lakini hii ya pili ambayo watu wako kwenye ndoa, hii inaitwa uzinzi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini yote ni kitu hicho cha kimoja.
Yeah.
kitendo ndo hicho hicho na madhara yake ni hayo hayo.
Isipokuwa ile ya uasherati, uasherati ni kama vile mtu anaingia kwenye mazoezi ya kwenda kwenye uzinzi.
Oh, sawa sawa.
Umeelewa? Kwa ni mzinzi mtarajiwa.
Yeah.
Maana hiyo hata akiingia kwenye ndoa sasa jamaa anaweza kaendeleza hiyo
Exactly.
Yeah,
tabia.
Kwa
kabisa.
Yeah.
hiyo tunamuita mzinzi mtarajiwa, mwasherati.
Huyu anasema jamani, ikiwa mimi sijapewa hiyo huduma ya tendo la ndoa sasa nina muda nifanyeje jamani?
Atafute watu wengine wa nje wakae waongee na mke wake. Lazima kuna sababu.
Lazima kuna sababu.
Haiwezekani mke umemuoa akunyime tendo la ndoa.
Lazima.
Lazima kuna sababu.
Yaani unajua, ndugu mtangazaji, hebu tufike sasa wakati ambapo haya mambo ndio tulikuwa tumeanza kusema tuyaongee wazi.
Ndio pastor.
Hatuongei, tumeyafanya kama mwiko.
Umeona eh? Mimi nakumbuka Marehemu Nyerere alisema mficha ficha maradhi kilio kitamfichua. Haya mambo tuanze kuyaongea wazi.
Kabisa.
Jamaa, dada Matilda, na hii issue nasaidikaje?
Lakini ukikaa kimya unaendelea kuugua kidogo kidogo, mwisho inaleta na gonjwa jingine, mwisho stress, mwisho sijui pressure, mwisho sijui nini. Tushirikishane. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuwa kwenye majukwaa kama haya, wa baba kanisani, wa mama kanisani, unaona vijana, uwe na mchungaji ambaye atakuwa juu yako, ukipata changamoto unaenda unaongea naye, usikae peke yako kwenye kisiwa.
Ndio, ndio. Yeah. Yeah.
Lakini mchungaji, mimi kitu nimekuja kugundua, watu wengi wenye changamoto kwenye ndoa ndo hawaombagi ushauri, na hata wakisikia kuna darasa la watu kujifunza ndoa hawaendagi.
Ndio wabishi wataniambia nini huko mimi?
Hawaendagi kabisa. Kwa sababu gani? Wao wanaona tu kwamba bwana, mimi lilivyo ndo nataka libaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo lazima utafute msaada kwa mtu mwingine ili akae na mke wake, ukituambie shida ni nini, na utazijua shida.
Kabisa.
Ya, zipo, lazima zipo.
Okay, huyu anasema pray the Lord Jesus, nasema amina. Anasema samahani wapendwa katika Bwana. Je, ni sahihi kuwa na girlfriend toka ukiwa kijana mdogo hadi baadaye mkaja kuoana? Je, inawezekana huyo huyo girlfriend kuja kumwoa hapo baadaye? Naomba msaada.
Huyo girlfriend wana girlfriend shana. Maana sasa unajua wengi wanasema girlfriend, lakini unakuta anamtumia kama mke.
Wanafanya yote.
Yani wanafanya yote kabisa, yani ni anamtumia kama mke. Okay, hiyo hakuna cross cutting answer, yani hakuna jibu moja kwa yote. Kwa sababu kuna watu wamekaa wamechumbiana muda mrefu lakini hawakuoana.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna wengine wamechumbiana muda mrefu sana lakini wakaoana. Kwa hiyo hamna jibu lile la kusema hivi hili ndio jibu kwa wote.
Yeah.
Inategemeana mahusiano yatakavyokuwa, inategemeana yani malengo yao na yale waliokubaliana.
Yeah.
Hayo ndio yata determine, yani ndio
Yataamua.
Itaamua.
yataamua kwamba je, wanaoana ama hawaoani.
Lakini Pastor Sayuni, ukiangalia Mithali 18:22 inatupa mwanga kidogo kwenye hilo.
Ndio.
Anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo lengo la Mungu ni mtu apate mke.
Sio girlfriend.
Of course, uchumba ni ngazi ya kwenda kwenye ni mchakato, lakini ndio kama alivyosema mchungaji Sayuni kwamba malengo yenu ni nini unapoingia kwenye uchumba.
Mchakato.
Yes, kwa sababu watu wengine tunakuwa kwenye mahusiano hatuambiani malengo.
Nataka nikuoe wewe au nataka tuchezeane tu? Umeona?
Hatuambiani kabisa malengo.
Malengo la muhimu sana. Nataka nikuoe mwisho wa siku au tunachezeana tu hivi? Kuna watu walikaa uchumba miaka 8 wakaja wakaoana, lakini walikaa kwenye ndoa mwaka huu mmoja, ndoa ikavunjika.
Hata mwaka ukuisha wakaachana. Kwa sababu gani? Hao ni ma girlfriend na boyfriend au sio yani hawakuwahi kujiandaa ama kuongea kama mme na mke.
Na manake pia katika ile miaka 8 wameishi kama mume na mke.
Ndio.
Sasa hawajui katika ulimwengu wa roho, hawajui katika ulimwengu wa roho wameingia kwenye kitu kingine kabisa.
Kwa hiyo mwaka wa 9 ndo wakaachana.
Kwa sababu mara mnapooana hiyo ni kitu kingine, sio ulipokuwa wachumba.
Yeah.
Sasa.
Kwa hiyo sasa huku niseme kwamba vitu vyake viko tofauti na vile
Wamekutana na mashetani wa ndoa. Wao walizoea mashetani wa girlfriend.
Kwa hiyo mimi nisinge recommend, nisingeshauri watu waanze kugirlfriendishana wakati huna lengo, unaenda wapi? The moment mimi naanza kumtongoza mwanamke,
Ndio, lengo ya
Uwe na malengo, uwe na malengo, mnatongozana
lakini Biblia inasema ya kwamba
sababu ni nini?
ili nini?
Biblia inatuambia kwamba ukimtongoza mwanamke afu ukaenda ukalala naye wala lengo sio kuoana, we una akili tena kabisa.
Dakika zetu zimesonga kweli kweli, msikilizaji, niliomba maswali mapema, lakini cha ajabu naona mengi ndio yanaingia sasa. Jamani wapendwa, kwa kweli mtanisamehe, nitachagua tu mawili ambayo nitamaliza nayo kwa sababu ya muda. Huyu anasema kwa sisi ambao bado hatuna ndoa kwenye ulimwengu huu uliojaa matamanio, jamani, kwenye mitandao, njiani, kanisani, kwenye mabasi huko, kila pahala tunakula chakula, mwili una nguvu, una nishati ya kutosha. Sijui mnatusaidiaje watumishi, maana ni mtihani kweli kweli kuepuka ngono kwenye hii dunia ya sasa jamani. Fredi anasema kwa kweli mambo ni mazito, anasaidiwaje?
Mimi nadhani cha kwanza ni mtindo wa maisha ambao unaendana na kujenga nidhamu. Sasa hivi vitu ni kujenga nidhamu, lakini acha Mungu awe ndio kiongozi wa maisha yako, kwa sababu kwa nguvu zako huwezi.
Ndio, sawa sawa. Hatuwezi.
Hutoweza, hutoweza.
Hiki kitu kinawaangusha maaskofu, kinawaangusha maraisi, kinawaangusha mawaziri, Lakini kwa nguvu zako huwezi, ni lazima umkaribishe Mungu kwenye maisha yako. Daudi alikuwa mfalme na alikuwa rafiki wa Mungu, lakini bado alipigwa down. Kwa nini? Kuna wakati alijitoa kidogo ufahamu, akapigwa ngwara.
Kabisa ya.
Alijitengenezea mazingira, maana wenzake wameenda vitani, yeye kakaa kwenye paa.
Alitengeneza mazingira, mfalme akaamua avinjari.
Ndio maana alijitengenezea mazingira,
Kwa hiyo lazima Mungu kwanza awe ndiyo kiongozi wa maisha yako.
Yeah.
Hiyo piga ua, ama sivyo hivi viwezi, maana vishawishi ni vingi. Kila ukigeuka huku ni vishawishi, ukienda huku ni vishawishi, na vyote vina level zake na aina zake kwa upande zote, kwa wa kike na wa kiume, vishawishi vipo vingi tu. Lakini kama Mungu akiwa ndio kiongozi wako, atakusaidia,
Kabisa.
kwa sababu tunao vijana wengi
atakusaidia.
Yeah.
ambao wanasema kwamba ni kweli niliona, ni kweli nilitamani, lakini nilirudi nikamwambia Mungu, mwili wangu ni wako, mi nimekukabidhi, nisaidie, na wanachomoka.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ikimaanisha wewe ukikataa kufanya hivyo, lazima tu utakumbana na yale unayoyaona.
Anakata tu hiyo kiu Mungu. Kwani Yusufu ilikuwaje?
Yani pastor.
Tena yeye ilikuwa hapa, yani uso kwa uso, live, tete a tete anasema Wafaransa. Lakini akasema no.
Lakini mbona akasema nimtendeje Mungu kitu kama hichi?
Alipoangalia tu mustakabali wake akasema, wapi hii kitu ya dakika 5 iue mustakabali wangu mimi kuwa waziri mkuu, wapi? Kwa hiyo lazima watu watambue kwamba nina mustakabali na mahali naenda.
Hilo ndo nilitaka kusema la pili. Yes.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Hiki kitu nikikifanya, kumbuka kipindi kilichopita tusema kwamba unagawa nguvu zako, unapoteza nguvu zako,
Yeah.
Kwa mwanamke.
unajipeleka kwenye level ya kukosa hata mkate.
Yeah.
Yaani automatically kwenye ulimwengu wa roho ukikifanya hicho kitendo, ndio hizo ndio categories zinakuangukia wewe.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo ukishaanza kufikiria tu kwamba kesho yangu, na ndio maana tulisema ni muhimu sana kujua kesho yako, kujua vision, maono.
Yes, kwa ukikosa maono hutojizuia.
Yeah, kabisa.
Umeona?
Hutojizuia maana huna maono.
Kwa hiyo hawa vijana wapate kwanza maono. Wana maono gani?
Ndio.
Wanaenda wapi?
Yes.
Kesho yake ikoje?
Nikishajua kabisa kwamba bwana we, mimi natakiwa nifike hapa, kwa hiyo nitaanza kujilinda, discipline kama walivyo jeshini.
Yeah.
Jeshini wana discipline bwana, muda wa kuamka, chakula, mazoezi, kila kitu.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo na wewe ukishajua tu maono yako, utaanza kuwa na discipline, na Mungu akiwa upande wako atakusaidia ku maintain ile discipline.
Ni saa 5 kamili. Nimalize na yeye anasema, ila jamani wa mama ndio tuna moyo wa kusamehe. Tuzidi kurudi magotini kuwaombea wenzi wetu. Asante sana Elizabeth kutoka Meserani. Ni washukuru wote mlionitumia message, wengine wanaendelea kubipu hapa, sina huduma ya kupokea simu. Mungu wa mbinguni awabariki. Watumishi wa Mungu, tunamalizaje? Ni saa 5 kamili.
Ya, mimi nafikiri tuseme tu hivi kwamba ukishagundua kwamba umetoka nje ya mstari, turudi.
Ndio. Yeah.
Tunarudi kwa toba. Tumsihi Mungu atusaidie.
Amen.
Inawezekana ikaonekana kwamba ni ngumu kwa sababu nyinyi mnasema tu kila siku toba, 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 toba. Wengine tumejaribu wala tumeshindwa, tumejikuta tunarudi tena. No. Usichoke kumrudia Mungu.
Amen.
Amesema anaweza kusamehe 7 mara 70.
Kabisa.
We amka tumrudie, mwambie Mungu nimeanguka tena, nimekosea. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa Mungu, rafiki yetu sana, anasema alimsaidia mtu katika pombe.
Yeah.
Akamwambia kabisa, ukitokea tu umekunywa nipigie, hata kama ni usiku. Na kweli bwana, usiku saa 8 anapiga.
Ndio.
Yule jamaa anaomba naye.
Yeah.
Leo yule jamaa hakuna cha pombe, hakuna cha nini.
Ni mtumishi
Kabisa.
Yaani alimwambia tu usije ukamwacha Mungu.
kabisa.
Yaani usikimbie mbali na Mungu, mkimbilie Mungu.
Amen.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yoyote ambaye amejikuta yuko kwenye hali hii, na wengi wetu tumepitia hizi hali kabla ya kuoa, na inawezekana wengine walivyokuwa wameoa akajitengenezea sababu na nini, lakini nenda mbele za Mungu wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu unajua ulipotoka, unajua ulipopitia.
Yeah. Ndio.
Zungumza na Mungu, mwambie Mungu nisamehe, nimerudi. Kama Daudi alipogundua amemvuruga, alimrudia Mungu, akamwambia mimi sina kimbilio jingine, ni wewe tu, kwa hiyo nisaidie.
Yeah.
Na Mungu ni mwaminifu, anaweza kukusaidia. Lakini pia mimi ningependa pia tufanye hata maombi, sala fupi sana, sala fupi sana sana, ili tuweze kusaidika.
Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo
Kabla hujaomba mchungaji, labda mimi niwaachie tu ili wasikilizaji kwamba kusudi, yani aliyeumba tendo la ndoa ni Mungu, na kusudi aliloumbia tendo la ndoa ni kuwaunganisha watu wawili kuwa mtu mmoja.
Yes.
Kwa anapokuwa msikilizaji wetu analala labda na msichana huyu au mvulana huyu nini, ajue kila anayelala naye anaunganishwa naye, ili ajiulize mara mbili, niko tayari kuunganishwa na huyu mtu?
Kila mtu.
Yani niko tayari kuunganishwa na hawa watu wote? Mstakabali wangu nitatoboa baada ya kuunganishwa na hawa watu wote? Yani hilo ni swali naacha mtu atafakari.
Yeah.
Yes, kwa sababu Aliyeumba tendo la ndoa ni Mungu. Kusudi ilikuwa nini? Kuunganisha wawili wawe mmoja.
Amina.
Haijalishi tutalifanya kwenye setting gani. Yeye Mungu anajua. Ukigusa tu mdada wa mtu umeunganishwa naye. Ukimgusa tu mkaka wa mtu umeunganishwa naye ili muwe mmoja. Sasa kaa utafakari.
Yeah.
Kweli njia nayoenda nitatoboa? Yes, kwa staili hiyo je, nitatoboa? Karibu mchungaji.
Yeah, basi wewe ambaye umekuwa ukitusikiliza uko kwenye radio yako au uko kwenye kompyuta yako, tufanye hii sala kwa pamoja. Hasa hasa dhidi ya hiki kitendo cha tendo la ndoa, dhambi hii ambayo imeingia sana kwenye maisha ya watu na inavuruga. Unajua Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila kuchinja, kuua na kuharibu, lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao
Yeah.
Tele.
tele. Kwa hiyo unaona lengo la Mungu ni kuwa na uzima tele, lakini lengo la shetani ni kuwa na mauti, mauti, mauti. Pale ulipo, hebu sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakiri mbele zako kwamba nimetenda dhambi
nakiri mbele zako kwamba nimetenda dhambi
kwamba nimetenda dhambi kwa
kwa kujihusisha
kujihusisha
kujihusisha na tendo la ndoa nje ya ndoa.
na tendo la ndoa nje ya ndoa. Nimegundua nilikosea.
Nimegundua nilikosea.
Ninataka kukutii wewe na ninataka nitii njia zako, na leo hii ninataka nikuheshimu wewe na mwili wangu.
Ninataka kukutii wewe na ninataka nitii njia zako, na leo hii nataka nikuheshimu wewe na mwili wangu.
Ninataka nikupe wewe kipaumbele
Nataka nikupe wewe kipaumbele kwenye maisha yangu.
kwenye maisha yangu. Ninatubu na dhambi hii ya uzinzi na uasherati.
Ninatubu na dhambi hii ya uzinzi na uasherati.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nisamehe Bwana.
Nisamehe Bwana.
Takasa fikra zangu, takasa mikono yangu, takasa na macho yangu, na kinywa changu, na masikio yangu, na viungo vyangu vya mwili.
Takasa fikra zangu, takasa mikono yangu, takasa na macho yangu, na kinywa changu, na masikio yangu, na viungo vyangu vya mwili.
Ninakukaribisha leo ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakukaribisha leo ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nipe nguvu, nipe uweza wa kuishinda dhambi, wa kushinda vishawishi.
Nipe nguvu, nipe uweza wa kuishinda dhambi, wa kushinda vishawishi.
Asante kwa kuwa umenisamehe,
Asante kwa kuwa umenisamehe.
na asante kwa sababu hujaweka hatia ya dhambi yangu kwako.
Na asante kwa kuwa hujaweka hatia ya dhambi yangu kwako.
Basi sasa nipe nguvu ya kusubiri mpaka nitakapooa.
Basi sasa nipe nguvu ya kusubiri mpaka nitakapooa.
Nipe nguvu ya kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu.
Nipe nguvu ya kuwa mwaminifu kwenye ndoa yangu.
Ninaamini leo hii nimesamehewa.
Ninaamini leo hii nimesamehewa.
Sina haja ya kubeba tena aibu na hatia kwa yale niliyoyafanya katika jina la Yesu.
Sina haja ya kubeba tena aibu na hatia kwa yale niliyofanya Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya muda na fursa hii ambayo umetupa ya kuzungumza na watu wako wanaotusikiliza na watakaotusikiliza.
Baba. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
We peke yako ndio unayeweza kutusaidia. Hatuwezi kujisaidia wenyewe. Na ndio maana ulisema katika neno lako katika kitabu cha Yohana ya kwamba bila mimi ninyi hamuwezi.
Ndio Bwana. Hamwezi lolote.
Ni kweli hatuwezi.
Ndio Bwana.
Tunahitaji msaada wako.
Ndio.
Tusaidie sisi, msaidie yule anayetusikiliza, msaidie yule binti, msaidie yule baba, msaidie yule mama, msaidie yule kijana na yule mtoto, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Msaidie baba huyo, msaidie mama huyo, msaidie kijana huyo, msaidie binti huyo Bwana, katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Acha ile nguvu ambayo imewashikilia wababa wengi na wamama wengi, nguvu ya pornography, nguvu ya kujichua, nguvu ya kufanya vitu ambavyo ni vichafu vinavyoleta adha na hasira katika ufalme wako, vikawatoke katika jina la Yesu.
Iwaachie sasa, iwaachie sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia baba huyo, achia mama huyo, achia kijana huyo, achia binti huyo, kwa jina la Yesu. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunavunja hiyo nguvu ya adui ambayo imewashikilia kiasi kwamba hawafanyi za kwako, wanafanya ya adui. Kuanzia leo wape kufanya shauri la kwako, e Bwana.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, iendelee kunena mema.
Damu yako inayonena mema ikanene mema kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao, kwenye hisia zao, kwenye fikra na mawazo yao, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu afunike na watoto wetu, e Bwana, walioko mashuleni, maana wengi wanaanza na hivi vitu wakiwa mashuleni.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu.
Watetee na uwapiganie Baba, wafunike kwa damu yako dhidi ya yule adui mwenye makucha makali anayetaka kuwavamia na kuwaharibu na kuharibu mustakabali wao.
Ndiyo Bwana. Yes. Anayetaka kuharibu mustakabali wao. Katika jina la Yesu, achia watoto hawa.
Baba, tunasema asante. Tuna declare kwamba hili limefanyika kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Watumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Tuonane Jumamosi kwenye mtoko.
Amen, amen.
Amen, amen.
Karibu sana.
Amina, amina. Msikilizaji wa 101.1 Zion Impact Radio, ni kushukuru wewe ambayo tumetembea pamoja toka ilipo timu pale saa 3 kamili ya usiku, saa hii ni saa 5 na dakika 8. Shukrani sana. Ninaamini ya kwamba yale ambayo Bwana ametupa neema kuyasikia mahali hapa tutayatunza na tutaishi nayo. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Nje ya msaada wa Mungu yani hatutoboi. Nimebaki na lile tafakari alilotupa mtumishi wa Mungu hapa ya kwamba Yusufu akasema, nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Mungu sio bosi wangu aliyeniweka hapa, sio nini, sio nini. Mungu. Je, tumemweka Mungu maishani mwetu kiasi cha kwamba tunaogopa kumtenda dhambi? Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi. Tupatane tena Jumamosi ijayo kwa neema ya Mungu. Lakini kabla sijaondoka hapa, nikukumbushe tu ule mtoko wetu wa wanandoa. Kwa shilingi 50,000 tunapata wakati mzuri wa kuongelea haya mambo kwa ubora. Napenda Ayubu maneno huwa anasema ya kwamba ni kweli lugha za ndoa zinafundishwa mahali hapa, lakini watoto wanatusikiliza, wakati mwingine hatuingii ndani sana, lakini pale kwenye mtoko tunakuwa wenyewe, tutaingia ndani kwa uzuri. Niite Matilda na kupenda. Bye bye.